Hujambo msikilizaji, na karibu katika kipindi hiki cha kujifunza kwa kusikiliza. Tunawaeleza hadithi yetu ya usalama 24/7. Licha ya kupewa kashfa na kudharauliwa na wananchi kila siku, askari wetu wa vikosi vyote kuanzia askari polisi, askari wa trafiki, askari jela na majeshi yote ya anga, maji na nchi kavu, na hata askari wa vitengo vya kibinafsi visivyokuwa vya kiserikali vinavyoweka usalama majumbani mwetu, barabarani, mabenki, hospitali, jela, mipakani na kwengineko, sio wakati wa asubuhi, mchana au usiku wanapojitolea kwa kila hali, wakati wa mvua, jua, baridi au upepo mkali, na kuziacha familia zao ili kutulinda na kuacha tukiwa salama. Hakuna anayejali shida wanazopitia, badala yake ni kuzidi kuwalaumu. Ni wakati wa kuwashukuru. Tunaanza kipindi chetu wakati wa usiku ambapo Bi Kadilo, mkewe askari Kadilo, akiwa na kijana wake Tindo wakisikiliza redio.
Katika habari zetu nyingine zilizotufikia hapa kituoni, tumeelezewa kuwa kuna uvamizi umetokea katika benki ya Marembo iliyoko barabara ya Kenyatta mchana wa leo. Wezi hao walitoroka na pesa taslim shilingi milioni 2. Pia uvamizi huo uliwaacha askari wawili waliokuwa wanalinda jengo hilo wakihofiwa kuuawa. Haijajulikana wezi hao walitorokea wapi, ingawa askari wengine wanawatafuta.
Mungu wangu,
Mpaka habari hizi zilipotufikia kituoni hapa, wezi hao walikuwa hawajapatikana.
Mungu wangu, mwepushe mume wangu na wezi hao.
Baba akija nataka anipe school fees nirudi shuleni. Nimekuwa idle hapa nyumbani.
Tumuombee, ijapo mshahara wake ni mdogo, lakini anatia bidii ili msome wewe na dadako Lena.
Mam, mimi naenda kulala. Good night.
Aya, sawa.
Huku Tindo akielekea kulala, maskini mkewe Constable Kadilo anabaki akimwombea Mungu mumewe Kadilo asiwe miongoni mwa askari waliovamiwa katika uvamizi uliofanyika kwenye benki ya Marembo. Mimi na wewe makini tunavuta shuka letu na kulala buheri wa afya. Tatizo letu kubwa ni kuvamiwa na mbu ambao tunashinda siku nzima tukilalamika maofisini mwetu. Hebu tuangalie kunapokucha asubuhi, kuna kuwaje nyumbani kwa Constable Kadilo?
Lena mwanangu, jana ulikuja na hata hukukawia, ukalala tu.
Shikamoo mama.
Maraba.
Baba yuko wapi?
Hakurudi jana. Si wajua hizo kazi zao za uaskari, saa zingine wanaongezewa shift.
Alikukall au alikutumia ujumbe?
Hata fikra zangu tu. Hebu lete hiyo redio hapa nisikize habari za asubuhi, sitaki zinipite.
Na katika taarifa nyingine, askari waliovamiwa jana walipokuwa wanalinda benki ya Marembo wametambuliwa kama Constable Kadilo na mwenzake Koplo Jakamoyo. Wawili hao wako katika hospitali ya kaunti. Inasemekana wanaendelea kupata nafuu.
Hey, jamani, mbona hawakunipigia simu? Habari kama hizi ni za kupata kweli kwenye redio? Hebu harakisha Lena tuwahi hospitali.
Sawa mama.
Hey, regesha hii redio na uje haraka tuende hospitali.
Haya.
Mbona unajivuta Lena?
Wawili hao wakiwa wanakimbilia hospitali kumwangalia Constable Kadilo, tuone katika ofisi ya OCS Limo. Bwana Patel mwenye benki ya Marembo anamwambia nini OCS bila kujali askari hao kwa sasa wako hali gani. Moja kwa moja tunaingia katika majengo makuu ya askari na kusikia mazungumzo ya OCS na Bwana Patel.
Bwana Patel, karibu sana ofisini bwana.
Asante, asante. But I won't be long, eh?
Sawa, karibu.
Hawa askari wako we nasikia ile kitu nafanya?
Askari wangu alivamiwa jana katika benki yako. Kuna jengine wamefanya?
Hiyo ndio napanga wizi kati ya benki yangu bana.
Patel, Patel, Patel. Nimekupa Constable Kadilo na Kopo Jakamoyo, askari wenye sifa na trust katika kazi yao. Unawezaje kusema hao ndio ambao walipanga wizi katika benki yako?
Hapana, nyinyi askari kazi nachukua tu pesa yangu, pesa yangu, lakini hakuna kazi yoyote salama nyinyi nafanya.
Ha?
Bure kabisa.
Patel, unajua hao askari wako wapi sahi? Hao askari wako ICU. Wewe unafurahia uzima wako, lakini wao wako katika hali mbaya. Is that all you can say?
Inapoteza milioni 2 cash money OCS. Milioni mbili.
Na wao pia, wao wanahofia kupoteza maisha yao. Hilo hulioni wewe?
Tafadhali, tafadhali. Okay, fanya toa huduma zote kwa benki yangu. Taki tena askari kulinda hapo, talinda wenyewe.
Okay, sawa. Yaani huu ndio wema ambao Patel anaweza kufanyia askari waliojitolea kama wale. What is 2 million?
Hajui walizuia 50 million zisibiwe.
Basi swali hilo la OCS Limo linafikisha mwisho kipindi chetu cha kwanza katika hadithi ya Tenda Wema Usingoje Malipo. Ni wakati wa kuwashukuru. Katika Jifunze kwa Kusikiliza. Je, OCS atachukua hatua gani? Familia ya Kadilo itampata hali gani hospitali? Patel anawakilisha mawazo ya nani? Basi kwa hayo na mengineyo, jiunge nasi kipindi kijacho. Unaposikiliza, tafadhali usikose kutupa maoni yako. Huu ni utunzi wa Yusuf Dalu. Kipindi hiki kimeandaliwa na Foxton Media Limited.